Sasa hii yenye umeshika inaitwa aje?
Hii ni gamu.
Hii. Inasaidia nini?
Hii labda tu uvute ndio usihisi baridi.
Oh, hii inakupatia joto.
Yeah.
Oh, sasa hii unaweza itumia siku ngapi hivi?
Hivi naitumia tu saa hii tu paka jioni. Yeah.
Sasa kwa hivyo ukiwa na hii hata huna haja ya kuvaa sweta.
Si ndio?
Yes, mtazamaji wa Bob TV, niko hapa na kijana nimekutana naye hapa hivi Trans Nzoia County, Kitale. Jina yako unaitwa nani?
Meshak.
Meshak. Wewe ni wa wapi?
Yeah.
Unapatikana huku?
Mimi napatikana hii town.
Hii town.
Yeah.
Sasa hii town wewe unafanyanga nini?
Mi town nimekuja kusurvive na kaa tu hii town na survive hii town.
Unajua kuna wale wanasema vijana siku hizi ni wezi, siku hizi wanaibia watu, wanaua watu, wanafanya nini? Wewe uko hivyo?
Lakini kuna wale wanafanya hivyo, lakini kuna wenye wamejiunga muungani mwetu ndani. Yeah.
Kwa hivyo kuna vijana pale hivyo wanakutazama. Wewe unaweza waambia nini?
Mimi naweza waambia hii maisha ya street, hii maisha si poa. Na hata mimi ningependa kubadilika. Yeah.
Maisha ya street ya hapa mtaani nakupeleka aje? Kuna changamoto ambayo mnapitia, maybe mnalala wapi, mnakula aje, mna survive aje?
Hii maisha ya changa ya street ni maisha tu unalala kwa baridi kwa varanda, labda upate mtu akufukuze, chakula nayo ni ngori kupata, umeona? Yeah.
Sasa hii yenye umeshika inaitwa aje?
Hii ni gamu.
Hii. Inasaidia nini?
Hii labda tu uvute ndio usihisi baridi.
Oh, hii inakupatia joto.
Yeah.
Oh, sasa hii unaweza itumia siku ngapi hivi?
Hivi naitumia tu saa hii tu paka jioni. Yeah.
Sasa kwa hivyo ukiwa na hii hata huna haja ya kuvaa sweta.
Si ndio? Ndio hata tukilala kwa baridi hatuwezi sikia baridi.
Sasa
Yeah.
Alafu sasa unaitoa wapi? Mnanunua ama hii mnaitoa wapi?
Hii tunainunua tu.
Mnainunua. Wanauza aje sasa?
Wanauza moja 25.
Sasa ya 25 inatoshana aje kama ni kwa hii chupa?
Sio kwa hii chupa. Kuna kakitu kake tu kadogo tu hivi inakuja nayo. Yeah.
Na mmewahi kimbizwa nyinyi kama mnakaa kwa street? Mmewahi kimbizwa, mmewahi pigwa, mmewahi kutana na vitu kama hiyo?
Hapana, huku hivi Kitale hatujai kimbizwa. Eldoret ndo wanakimbiza watu.
Oh, umewahi fika Eldoret?
Yeah, nimewahi fika huko, wakawakimbiza huko, tukakuja huku.
Na wewe nyumbani ni wapi haswa? Kwenyu?
Kwetu ni Endebess.
Endebess.
Yeah.
Ilikuwaje ukatoka tu Endebess na yaani maisha yako iko vipi? Labda kuna mtu anakutazama hapo na angependa kukusaidia wewe. Anataka kujua maisha yako. Wewe maisha yako iko aje?
Mimi nilitoka tu Endebess nikakuja hivi. Juu baba na mama waliachana nikakuja hivi. Mzee akakuwa mlevi akaoa mama wa kambo. Mimi nikaamua kuja huku. Yeah.
Sasa kwenyu mko peke yako ama kuna wengine pia?
Kuna wadogo wenye mama alienda nao wadogo. Nikabaki mimi na ndugu yangu mkubwa. Ndugu yangu mkubwa naye akaenda Nairobi kazi. Yeah.
Wewe mnaongea na huyo ndugu wako mkubwa?
Sijaiongea naye tangu nitoke nyumbani mwaka jana, sijaiongea naye.
Na umewahi kutana na mama yako ama baba yako tangu utoke nyumbani?
Bado sijakutana nao, lakini nikikuwa Western kwa shosho yangu, mama yangu ashai kuja na akaenda.
Pengine ulikuwa unasoma ukawacha shule ama kulienda aje?
Nilikuwa nasoma tu nikaacha shule. Yeah.
Kwa hivyo wewe kama Meshak, mtu akipatikana pale na anasema nataka nisaidie Meshak, unamwahidi nini?
Yeah.
Pengine anataka kukutoa kwa hii maisha ya street, akuja kuweka maisha mzuri, uende shule, ukuwe mtoto mzuri. Unasema aje?
Mimi naweza kubali kusaidika sababu hii maisha ya street si maisha poa. Yeah.
Kuna vijana ambao wako street pia mnakaa nao. Wao mna survive aje na wao?
Tuna survive nao tu, tunakaa nao poa. Kuna wenye hata walikuwa hapo saa hii, lakini wameenda bondeni boli huko. Tunafanya mazoezi hata jioni kwa reli huko tunafanya mazoezi.
Sasa kuna vijana ambao wako street na wako na talanta.
Wako na matalanta tu zao. Kuna wenye wanacheza boli, kuna wenye wanaweza rap. Wako na matalanta mbalimbali.
Oh. Kwa hivyo wewe uko na talanta gani wewe binafsi?
Mimi talanta yangu ni ya kucheza tu boli, napenda kucheza boli. Hivyo tu.
Wewe talanta yako ni kucheza boli. Kwa hivyo kuna waimbaji pia.
Yeah.
Kuna waimbaji marappers wanaweza kurapia. Hata kama wangekuwa hapo hivyo ningewaita, lakini sasa hivi wameenda huko bondeni.
Hiyo iko sawa sawa Meshack. Pengine unaweza ongea jambo la mwisho huko ukajieleza. Unaweza fanya hivi na kumbe pengine kuna mzazi anakuangalia ama pengine mtu wa familia anakutazama, ungependa kusema nini?
Ningependa kusema kama ni mtu ako na uwezo ile anaweza kunisaidia tena ni sawa, anaweza kunisaidia kama anaweza nisaidia nikarudi shule ni sawa.
Uko tayari kurudi shule kusoma?
Yeah.
Okay, huyu amekuwa Meshack ambaye ni kijana wa mtaani tu hapa Kitale na imekuwa interview safi sana na yeye. Zidi kubarikiwa. Kwa hivyo kama uko hapo nje na uko na uwezo ya kusaidia hawa vijana wa street, kuna wale vijana ambao ni watukutu, kuna wale wazuri. Kwa hivyo it's all your choice. Kwa hivyo kama uko na uwezo ya kusaidia, wasaidie kabisa. Na Mungu atakubariki. Amina.